العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا Muhammad سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu mahujaji watarajiwa, wageni wa nyumba ya Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaendelea na semina zetu, lengo ni kupeana uelewa ili mtu atoke hapa akijua kwamba mbele yake kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Si vizuri Muislamu anayekwenda hija akawa anaenda, wanasema Waarabu, sifra liyadaini, anaenda akiwa na zero, kama tulivyogusia jana, kama ilivyo kwenye swala. Tunaswali misikiti ya jamaa, mbele hapa anakuwepo mtu mmoja imam, ndo sawa uwe tunamfuata yule, lakini tunamfuata ikiwa kila mmoja wetu anafanya kile chake. Atasema Allahu Akbar na sisi kila mmoja atasema. Atasoma surati al-Fatiha na sisi kila mmoja atasoma. Kila atachofanya sisi tutafanya. Anatuongoza tu ile kwamba sasa tuiname, sisi tuinuke. Na hija ndio hivyo hivyo, huwezi ukajichomeka na kundi si la iTravel au taasisi nyingine, uko nao unafanya kile wanachofanya, lakini hujui kwa nini au nini wanafanya. Hilo ni kosa tena kubwa sana, kwa sababu umeacha muda wako, umetumia fedha zako, na tunakiri ni nyingi ukilinganisha uwezo wetu wa kawaida. Sasa hiyo umekwenda huku unahesabu kwamba nimehiji tayari, nimetekeleza agizo la Allah, kumbe kule kwa mdhibiti inasomeka hujaenda bado. Ibada zote ndugu zangu Waislamu mbele ya Mwenyezi Mungu zinasoma zero ikiwa mtu hakufanya vile inavyotakiwa. Mfano wa karibu, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema masahaba ni Waislamu wa zama zake ambao wamejaliwa kukutana naye hivi na kumuona wakiwa wamemwamini, hao tunawaita masahaba. Mmoja aliingia msikitini, lengo lake ni kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ana maongezi naye waongee. Adabu ya msikiti kwa kawaida ni kuamkia, na maamkizi yake sio good morning wala sio shikamoo, ni kuswali rakaa mbili kama hali yako inakuruhusu. Yule mtu aliswali kisha akaanza kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameswali raka ya kwanza, ya pili, tahiyatu na salamu. Kisha akaja akamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaswali, wewe bado hujaswali. Picha tumeiona hiyo, mara ya kwanza na mara ya pili akaenda akafanya alichojaliwa. Aliporudi akamwambia hicho hicho, idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali, hakika wewe bado hujaswali. Bahati nzuri yule mtu nia yake njema ilipofikia mara ya tatu karibu, akamwambia ya Rasulullah, unavyoniona sijui kuswali zaidi ya hivi, alimni, nifundishe. Akamwambia, ukihirimia sala simama utulie, kisha tia nia yako, sema Allahu Akbar, kisha soma alhamdu mpaka mwisho wa hii sala tunaijua. Tunachokikuta kwenye hili, Yule kama kuinama na kuinuka alifanya tena mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini Mtume Mwenyezi Mungu anambia fa innaka lam tusalli, huja swali wewe. Kwa nini? Kwa sababu swala yenyewe haikukidhi vigezo. Basi na Ramadhani hivyo hivyo, na hija hivyo hivyo, na sadaka zetu hivyo hivyo, na zaka zetu hivyo hivyo, na kalima ya la ilaha illallah yetu hivyo hivyo. Inaweza ukasema la ilaha illallah mpaka ukakauka sauti, lakini kule ikaonekana zero. Kwa hiyo tujitahidi sana kile alichokujalia Mwenyezi Mungu kuifanya kama ibada, fanya vizuri, hakikisha kwa kadri ya uwezo wako wa kibinadamu umefanya vile alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi kwa kuwa tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na ibada zenu nyinyi, hata kama mtasema inshallah inshallah, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba iTravel imechukua amana zenu, lengo ni kuwasimamia, lazima iwaelekeze nini tunachokwenda kufanya kule. Kwa maana hiyo, jana tulichozungumzia vitu vikuu vitatu tu. Cha kwanza, kwa ujumla wake, bila ya kuendekeza yale maneno ya Kiarabu, kwa ujumla wake ni kwamba hija ni kitu gani? Hicho tu. Moja katika vitatu, hija ni nini? Hija ni wewe Muislamu unatoka hapa mguu mosi mguu pili, unakusudia kwenda El-Kaaba tukufu na viunga vyake, ili kuna mambo maalumu ukayafanye, tena kwenye wakati maalumu na kwenye sehemu maalumu au maeneo maalumu kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tutaka kujua hii hija ina nafasi gani, grade yake ni division 1 katika Uislamu wako. Manake Muislamu anapaswa kufanya mambo akizingatia vipaumbele. Binadamu hasa mtu mzima hakosi la kufanya. Sasa kilichotakiwa ajue nini kiwe namba moja kwake, nini kiwe namba mbili. Sasa huwezi ukafanya hilo ila ujue. Tuliangalia hivi hija ina nafasi gani kwa Muislamu. Tuna mengi, tuna harusi zetu, tuna safari zetu, tuna furaha zetu, tuna majengo yetu, tuna vyombo vyetu vya usafiri. Kila siku Mjapani anafyatua tu aina mbalimbali za magari. We una Cressida tutoka siku hizo, kwa nini usichukue nyingine? Sasa kipaumbele ni hiki au kuna kingine? Muislamu lazima ajue. Tumeona kwa mujibu wa Qur'an, hija mbali ya kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, lakini pia ni moja katika mambo ya wajibu. Na Muislamu ukisikia kitu wajibu, maana yake ukikitekeleza kwa ajili ya kumridhisha Allah anakulipa, na ukiacha kukitekeleza wakati kiko ndani ya uwezo wako atakuadhibu siku ya Kiyama. Na akitaka anaweza kuanza na wewe leo. Lakini pia tumeona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hija kuwa ni moja katika nguzo tano. Lakini pia tumeona Umar ibn al-Khattabi akiwa kiongozi wa Waislamu alivyolenga kwamba amefikiria apange mpango wa kuwaadabisha watu, aunde timu ya watu waende katika miji waangalie nani anaweza nani hawezi. Anayeweza lakini haendi hija aorodheshwe kwenye kundi la wanaolipa kodi, yani kundi la wale makafiri wanaolipa kodi wanaoishi katika nchi za Kiislamu wakiwa wamejichomeka, kumbe wao si Waislamu. Na hata ukisoma lile andiko lake amesema mwisho kabisa, ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, hawa si Waislamu. Uislamu itakuwaje? Mungu akwambie, ninakwambia lazima ukahiji kama una uwezo, alafu una uwezo wewe unang'ang'ana unakaidi. Hayo tuliyajua. Leo hii tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa atimul hajja wal umrata lillah.
Wa atimmu lhajja wal umrata lillah, natimizeni ibada ya hija na ibada ya umra, au ni mapacha. Wa atimmu lhajja wal umrata, na umra lillah, kwa ajili ya Allah, si vingine. Wakikuta alhaji, wakikuta hajati, usikasirike, sio tusi, lakini isiwe ndio lengo lako. Lengo lako wewe unajikakamua hapa, unajinyima, unajipinda ili kupata radhi za Allah. Kwa msingi huo, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ule mwaka wa hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaita hija ya kuaga, tulitoka sisi tukiwa tunaenda Makka. Kwenye msafara ule, yeye ndiyo kiongozi mkuu kama inavyopaswa kuwa, na umma wa Kiislamu tuliitikia na tulikuwa wengi sana. Lakini katika sisi kuna ambao walinuia waanze kutekeleza hija peke yake, ikishakamilika watahirimia tena baadaye umra peke yake. Ili ni kundi. Kuna kundi jingine waliamua waanze kutekeleza umra kwanza peke yake, ikishakamilika umra baadaye wakiwa Maka watanuia hija peke yake waikamilishe. Hawa wa kwanza wakimaliza hija watakuja fatisha umra. Hawa wa pili wakimaliza umra wataifatiliza hija. Mwisho wa yote kila mmoja anakuwa ameifanyia kazi kauli ya Allah, wa atimmu lhajja wal umrata lillah. Lakini kundi la tatu kuna ambaye amenuia afanye hija na umra viende sambamba kama mataruma ya reli vile, ikikunja hii imekuja, ikirudi hii imerudi. Na njia tatu zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziruhusu zifanyike, kila mmoja ikawa anaangalia wasaa wake. Mama Aisha anasema ama wale walioamua kufanya umra kwanza, baadaye ndio waje kwenye hija, walipofika Maka wakamaliza mambo ya umra, kisha wakanyoa au kupunguza, wakatulia, wakawa wanasubiri tena mwezi 8 waanze upya. Ama wale waliofanya hija na umra viende pamoja kama mataruma ya reli, wale waliendelea kuwa hivyo mpaka mwisho wa safari yao. Ama wale walioamua kuanza hija waliendelea hivyo mpaka walipomaliza mambo ya hija, baadaye wakaenda tena kwenye vituo vya karibu wakanuia hija, umra peke yake, wakakamilisha. Swali aliuliza mmoja wa mahujaji wetu jana, mzee Mkiraru, hivi sisi tunaenda na mfumo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kawaida moja, na hii ni nzuri mtu katika maisha yake ajiwekee kama ni principle yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa anahiarishwa kuyafanya mambo mawili, fanya hili au fanya hili. Ikiwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu fanya hili, ukitaka fanya hivi, ukitaka fanya hivi, uko huru. Ikitokea ofa kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua kile ambacho anaweza kukifanya kwa urahisi kuliko kingine, mradi tu hakuna madhambi ndani yake. Sasa ukiangalia mifumo hii ya hija, wa kuanza hija kwanza, baadaye ukimaliza mambo yote ya hija, baadaye unakuja nuia umra peke yake. Mtindo huu unaitwa ifradi. Ifradi ni kufanya kitu kimoja peke yake. Huyu alitekeleza hija peke yake, kaingia Maka pale na maguo yake na kila kitu, Akafanya mambo yote ya hija mpaka yakamalizika tip. Kabla hajaondoka akaenda tena kwenye kituo kilichokuwa karibu Maka pale, akainuia umra peke yake, akaanza tena kuja kutufu kufanya nini sijui mpaka akamaliza. Hii inaitwa ifradi. Lakini kuna nyingine ananuia hija na umra avifanye kwa wakati mmoja. Yale matendo huwa yanabebana, wakati mwingine yanabebana, kama mtu alofunga tela vile, hiki kikata kona na hichi kinafuata. Akimaliza kamaliza vyote, lakini kazi yake ni kwamba kama utatoka Tanzania tarehe kadha, uwe hivyo hivyo, huna fursa yote mpaka ifikie mwezi 10 10 nao huko. Kwa uzoefu tulio nao kwa mahujaji wa Tanzania na fursa walizonazo, hiyo ni shida kubwa kweli kweli kwao. Sasa kilichokuwa kina nafuu kwao ni kuhirimia hija ambayo toka enza ya maswahaba, bali Qur'ani yenyewe wanaita hija ya tamattu. Anahiji mtu lakini akiwa kwa kiasi kikubwa ana relax, hakufungwa sana ikawa hafurukuti, inaitwa tamattu. Faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Kwa nini tamattu ni hija? Unahiji ukiwa unastarehe, hujabanwa kupindukia, hujakuwa na taharuki. Hija hii unaanza umra peke yake, unaanza umra, ukifika Maka unafanya shughuli zako za kuhakikisha umefika hapa ndio kambini, afya inaruhusu, hapana nimechoka, lete panado. Baadaye ndio baadaye twende Alkaaba hii hapa na tuanze. Kwa kuwa nia ilikishakuwa toka kule, itafuatia hiki na hiki na hiki. Ukishamaliza umra siku hiyo hiyo unatoa ihram zako, unavaa nguo za kawaida, unafanya mambo yako ya kawaida. Hakuna mwiko wa kucha, wala hakuna mwiko wa mafuta mazuri, wala hakuna mwiko wa sabuni ya kunukia, wala hakuna mwiko wa kuvaa jinzi. Unatembea mitaani Maka al-Mukarrama, unafanya itikafu, unaswali swala tano zako kwa taratibu zako. Kama una ndugu na jamaa zako unawatembelea, je, mmefikia wapi kule? Ikifika mwezi 8 hapo sasa unaanza tena, unanuia hija peke yake, umra ishakamilika. Sasa hii aina ya tamattu kwa kweli taasisi karibu zote za Kitanzania na za Afrika Mashariki huwa wanachagua hii, kwa sababu ule muda wetu wa kukaa kule umepimwa mdogo, lakini hizo nyingine zina majambo mengi sana kupita kiwango. Sasa kwa kuwa zote hizi Mtume Mwenyezi Mungu ameziruhusu na Mwenyezi Mungu anataka ufanye kile unachoweza kufanya kwa ufanisi. Sababu hiyo tu, kama ninavyokuambia, wengine tunakuta mtu kavaa kaptura Mina pale kuna hoi hoi, wakati wa kulala watu wanazoea mtu anajifunika kuanzia dole gumba mpaka sasa, ukijifunika kichwa mwiko, ni kama unyago vile. Sasa kwa kuwa sisi tunafanya mfumo wa tamattu ambao